Wangu wa Sibuka TV na msikilizaji wa Lindi FM, na kusalimu tena kupitia jina takatifu sana la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo, ambaye kwa kweli ametupa neema ya kuishi kwa ajili yake. Ni kwa ajili yake tunaishi, ndivyo maandiko yanavyoniambia mimi, naam mimi ndiye ninayewasamehe makosa yenu kwa ajili yangu mwenyewe. Na ndiyo maana akasema kuishi kwetu ni Kristo. Kwa maana hii tunaona kama tumepata neema kubwa kukaa leo tena, kuishi leo tena, na Mungu amenipa nafasi ya kukutana na wewe kwa njia hii ya neno la Mungu, na kuona kama ni mshirika mwenzangu katika neno la Mungu, na kuona kama ndugu ambaye Bwana ametuunganisha, na kuona kama Mungu amenipa utumishi kwa ajili ya kuyanena maneno haya ili yafikie mtu ambaye anasikiliza maneno haya na ambaye kwa kweli kilichomfanya akae na kusikiliza ana roho ya kimungu ndani inayopendezwa kusikia sauti ya Mungu. Kwa hiyo kwa kuwa uko tayari na hata mimi Mungu amenifanya kuwa tayari, naomba niombe kabla hatujafika mbali. Baba Mungu mtakatifu, mbele yetu unatuwekea kipindi hiki cha habari njema ili useme na watu mambo ya uzima yanayofaa watu, yanayookoa maisha ya watu, yanayoongoza watu, ili tufikie kweli yako na ituweke huru, tuishi kama kweli yako inavyotutakasa. Kwa jina lako Yesu Kristo, amen. Mara kwa mara ninapokuwa nikianza, watu wanasema mbona unapenda kueleza wewe unaitwa nani, unaitwa nani? Nimekuja kugundua faida. Nimekuja kugundua faida. Unajua, kwa mtu asiye kutwa na hizo faida, anaona mbona unarudia, kumbe yeye tumeshakuwa naye kwenye vipindi hivi kila siku. Anasema namfahamu mchungaji Mgonja huyo, namfahamu. Lakini kumbe kuna ndugu yako ni mara ya kwanza. Kwa hiyo ninaposema naitwa mchungaji PRAYGOD Zawadi Mgonja wa kanisa la EAGT, niko nyuma ya chuo kikuu Changanyikeni, kanisa linaitwa EAGT Jesus Village. Kwa yule ambaye nasema kwake kila wakati, anasema mbona unarudia, mbona? Lakini kwa wengine ni sauti ya kwanza. Wiki iliyopita ndipo nilipoheshimu kumbe ni vizuri kueleza. Alikuja mtu akaniambia, mimi nilikuona kwenye TV moja inaitwa Sibuka. Ameletwa kwa bodaboda mpaka ofisini. Namuuliza, anasema ulijitambulisha pale ukasema unaitwa Mgonja, alafu uko nyuma ya chuo kikuu, kijiji kinaitwa Changanyikeni, kanisa linaitwa EAGT Jesus Village. Nikagugo, anasema nimekugugo. Nikashangaa, umenigugo na nimetembea nafuata uongozi wa hayo uliosema, nafuata mpaka kufika. Kwa hiyo nikasema hili jambo nalo ni muhimu kufahamu kwamba naitwa nani, niko wapi. Kuna watu wako karibu, wanaweza wakapata huduma kwa karibu. Kuna watu hawajaokoka, wanataka kuokoka. Kuna watu wana shida fulani, maombezi fulani. Hayo maombezi yatamfuta, hayo maombezi. Unajua sasa hivi kwenye mambo ya kisasa yaliyotokea, yani unashangaa watu hata waliookoka na mchungaji wao ambaye ameokoka, na mama mchungaji wao ameokoka, na wazee wa kanisa waliookoka, anapiga simu huko na huko, anataka aombewe kwenye mtandao, anaombewa kwa simu hizi. Wakati mwingine tulidhani kwamba tunaongea na watu ambao hawana muombezi, lakini kumbe tumeombea mpaka na watu ambao wana muombezi wao. Yaani hasa hivi haijulikani kwamba unaweza kukaa wapi usiwe wa wote.
Ambaye hajaokoka tunamwona ndiye alikuwa na nafasi kubwa, na yeye kumbe mwingine amekaa nyumbani, kazi yake ni kupiga simu tu. Akiona mhubiri mzuri anapiga simu, anaombewa. Akiwa anaumwa anaombewa usiku, anaamsha wachungaji wa Shinyanga, anaombewa na mchungaji wa Shinyanga, yeye mwenyewe yuko Newala. Yaani sasa hivi kumekuwepo na wimbi la tofauti, na mimi siwezi sina la kunena, sina la kusema juu ya jambo hili, ila ninachofahamu ni vizuri tu kujieleza wewe ni nani, uko wapi. Na leo Mungu ametupa somo zuri. Somo nimelipa kichwa hiki: mtoto wa Mungu anaonyeka na anaongozeka kwa mzazi na kwa Mungu. Mtoto wa Mungu anaonyeka na anaongozeka kwa mzazi wake wa kimwili na kwa Mungu kupitia mtumishi ambaye ni mzazi wa kiroho. Kwa maana nyingine, mtoto wa kiroho ambaye amepata kuwa mtoto wa Mungu, na amepata kuwa mtoto wa Mungu pale alipompokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wake, kama ilivyonenwa katika ile Yohana 1:12. Akishapewa uwezo, kama ilivyoandikwa kwamba wale wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa watoto wa Mungu, ndio wale walioaminio jina lake, wanaomwamini Yesu ni Bwana na Mwokozi. Akishakuwa mtoto wa Mungu, matarajio ni kwamba ataonyeka kwa wazazi na ataongozeka kwa wazazi wale wa kimwili, lakini pia ataonyeka na kuongozeka katika wazazi wa kiroho ili kufikia hatima ile iliyokusudiwa. Sisi utumishi wetu watu wazazi wa kiroho tumepewa kazi ya kumlea mtoto huyo huyo aliyoamua, aliyopewa uwezo ni kwa maana ya kiroho. Sasa unaona, kwa maana ya kiroho sio tena mtoto kama mtoto wa kuzaa, mtoto kama mtu aliyemwamini Yesu na ambaye sasa anachuchumilia thawabu ya uzima wa milele kwa malezi ya kiroho. Sasa tunajiunga kama tunajiunga kati ya mzazi wa kimwili ambaye naye aliagizwa kwa Mungu kwamba mlee mtoto katika njia ipasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Hapo katikati hapo alipofikia umri wa kuamini, mchungaji naye anaingia katikati hapo, anashikamana na mzazi huyu wa kimwili kumlea huyu mtu mpaka tufikishe na hali pale ambapo Mungu alitaka afikie. Kwa hiyo ninayo maandiko kadhaa ambayo yote yanatulengesha kiroho na kimwili. Kiroho na kimwili, mwanangu, kimwili ninachokizungumza, yani mzazi wa kimwili na mzazi wa kiroho wanavyokutana katika somo hili. Nisome kitabu hiki kinachoitwa Mithali, mlango ule wa 4, maandiko nianzie mstari wa kwanza mpaka pale nitakapokufikisha. Anasema, wanangu, yasikilizeni mausia ya baba yenu, tegeni masikio mpate kujua ufahamu, kwa kuwa nawapa mafundisho mazuri, msiache sheria yangu. Maana nalikuwa mwana wa baba yangu, mpole, mpenzi wa pekee wa mama yangu. Naye akanifundisha akaniambia, moyo wako uyahifadhi maneno yangu, shika amri zangu ukaishi. Jipatie hekima, jipatie ufahamu, usisahau wala usiyakatae maneno ya kinywa changu, wala usiyakatae maneno ya kinywa. Usimwache naye atakuhifadhi, umpende naye atakulinda.
Mpaka hapo, alafu uende mstari wa 10. Mwanangu, sikiliza na kuzipokea kauli zangu, na miaka ya maisha yako itakuwa mingi. Nimekufundisha katika njia ya hekima, nimekuongoza katika mapito ya unyofu. Uendapo hatua zako hazitadhikika, wala ukipiga mbio hutajikwaa. Mkamate sana elimu, usimwache aende zake. Mshike, maana yeye ni uzima wako. Usiingie katika njia ya waovu, wala usitembee katika njia ya wabaya. Jiepushe nayo, usipite karibu nayo, igeukie mbali ukaende zako. Maana hawalali isipokuwa wametenda madhara, huondolewa usingizi ikiwa hawakumwangusha mtu. Maana wao hula mkate wa uovu, nao hunywa divai ya jeuri. Anasema, mwanangu, nakupa kauli mimi kama baba yako. Alafu sehemu nyingine anasema mama naye anaingia, munisikilize mimi baba yenu ni baba. Anasema kwa kuwa nawapa mafundisho mazuri, msiache sheria yangu. Maana nalikuwa mwana kwa baba yangu, na mimi mnavyoniona mpole, mpenzi pekee wa mama yangu. Yaani sikuwa nakaa katika nyumba ya baba na mama nikawa mtoto wa baba. Nilikuwa pia mpenzi wa mama yangu. Na mama yangu naye akanipa alikuwa ananipa malezi haya. Ameyataja hapa. Anaweka maonyo na maongozi ya mtoto asifanye nini. Baba na mama walifanya kazi yao kwa bidii. Wanasema usiache kuyashika mwanangu ninayokuambia. Hii sheria ni kama nakuwekea sheria na kukataza hiki na kukataza hiki na kukataza hiki. Usiache ukaona kwamba na kuandama andama na kunyima raha. Mwanangu, na mimi nalikuwa hivyo hata kwa baba yangu. Na alafu nalikuwa mpole. Nilishika malezi ya baba. Na alafu nilikuwa mpenzi wa mama. Mama akiniketisha akati ananionya, nilikuwa nasikia. Ni mtoto huyu ambaye anazungumzwa hapa kama kimwili alipokuwa na tangu amezaliwa, alivyokuwa analelewa na baba na mama. Ndiye mtoto huyu ambaye sasa tunakutana naye huku mbele. Ndiye mtoto huyu ambaye kwa malezi haya anafikia kumwamini Bwana Yesu kuwa mwokozi wake. Na hapa anapatikana mzazi wa kiroho ambaye analeta mahusia ya Mungu, anaendelea kufundisha. Unajua, mzazi wa kimwili anaweza akaonya na kulea katika njia ipasayo kwa kutumia neno la Mungu. Lakini kuna kipindi ambacho hakuwa anatumia hata neno la Mungu. Wakati ule anaposema ujinga umefungwa kwenye kifua cha mtoto na fimbo ya haita ndio fimbo ndio itakayoondoa ujinga. Ni katoto akajasoma hata Biblia, kanakatazwa. Kanakatazwa kula ovyo, kanakatazwa kukaa bila kuvaa nguo, kanakatazwa kupiga wenzake, kanakatazwa kupiga makelele ovyo, matusi. Kanakatazwa. Ni malezi yale. Hapo mchungaji, wakati mwingine hata mchungaji hajaja, wakati mwingine hata injili hii tunayohubiri haijajulikana. Sio wazazi wote wanaolea wanalea kwa sababu wameokoka, sio maana yake. Mzazi amepewa sehemu bila swala la kwamba je, umeokoka ama hujaokoka. Hili ni jambo automatically lipo tu. Mimi nafahamu wazazi ambao walikuwa wanapiga mtoto wake kwa sababu mtoto wake amekunywa pombe. Sio kwa sababu baba ni mlokole, hataki mtoto wake anywe pombe. Lakini kumbe yeye alikuwa anakunywa, alafu alikuwa wakati mwingine anakunywa na mama, mtoto anaona. Lakini wakiwa bado hata wokovu hawana, hawataki mtoto wao anywe pombe, hawataki binti yao achelewe huko mtaani au achekecheke na wanaume.
Wao wenyewe wanajua walivyoishi, lakini hawataki tena kuyaona. Ile roho inayozungumza ile roho inayoonya mtoto ile sio roho ya kusema ni roho ya mtu ambaye alishaacha uovu. Ni roho iliyopandwa na Mungu kulea kizazi. Ndio maana sasa hivi tuna watu ambao watoto wao wameamua kuokoka, baba na mama hawajaokoka. Wanamsindikiza mtoto wakimwambia acha, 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 baadaye Yesu akichukua hawezi kusema he, hapa sawa, hapa sawa, na huko huko tunakwenda wote. Nakumbuka nalimshuhudia mama mmoja habari ya kuokoka. Yule mama akaniambia, baba, maneno ulioniambia ni maneno ya kweli, na kwamba kweli mimi ni mwovu. Na yule mama ni mama anayependa dini yake, hakosi ibada, ila anakumbuka, anasema kwamba ukweli mimi bado ni mwovu na natenda dhambi bado. Lakini baba, leo niliposikia maneno haya natamani kama niokoke kabisa, ila nina watoto 7 Yesu alinipa, Mungu alinipa. Mimi ndiye niliyewapeleka kwenye dini hii ambayo sasa hivi nasali. Sasa najiuliza mimi lazima tu nikiokoka malezi ya dini yangu nitashindwa kuendelea nayo. Malezi ya dini yangu, sio ubaya wa dini yangu, malezi ya dini yangu ndio malezi nililelewa humo mpaka nikaharibikia humo. Naogopa nikiendelea na malezi yale naweza nikaharibika kabisa. Humo kwenye dini yangu ndipo walipo wale wenzangu, na imeandikwa wawili hawawezi kwenda pamoja wasipopatana. Na hawa ndio nilikuwa napatana nao, tunaishi maisha hayo. Nikiendelea kukaa hapa sitaacha uovu. Kwa hiyo watu hawaachi dini kwa sababu dini yake ni mbaya. Hiyo sio kweli. Hakuna dini mbaya wala hakuna dini nzuri, hakuna. Ila kuna mtu mbaya na mtu mzuri aliyetokana na malezi ya dini yake. Dini yake inaweza kumlea mpaka akafikia mahali akaacha uovu. Dini yake inaweza kumlea mpaka akabadilika. Lakini tusisahau kwamba wale walio na wale wanaopatana naye wanapatikana pale pale kwenye dini yake. Kwa hiyo pale penye dini yake kama kuna uharibifu, wanaweza wakawepo uharibifu kama kwa pea, wakawa huyu na rafiki yake, huyu na rafiki yake, huyu na rafiki yake, wakaendelea wakaharibiana kirafiki. Hata kama mchungaji wao anazungumza kweli, wale wanaopatana wawili wakapatana kwenye jambo baya wanaweza. Lakini wakafikia wakati wakaamua kupatana na Yesu na yani katika kupatana wakamuongeza Yesu. Yani wakamwamini Yesu, wakaokolewa na Yesu. Yesu anasema kuanzia sasa sitawaita adui zangu tena, nitawaita rafiki zangu. Wakampata rafiki aitwaye Yesu Kristo. Huyu rafiki mpya naye ataleta mabadiliko katika mahusiano. Sio dini inayoleta mabadiliko, ni nani rafiki wa kiroho wa mtu? Amepataje kuwa rafiki yake? Yuko wapi? Hayo mambo ndiyo yanabadilisha. Ndipo anasema mimi namfuata Yesu. Haya mafundisho haya yanaweza kuendelea kunibadilisha. Alipoyafuata yale mafundisho, ndipo akakuta kumbe yanatoka kwenye kanisa fulani au dini fulani. Ndipo mtu anakuwa wa huko. Hawawi huko kwa sababu ya kuambiwa kule hapafai. Utakataaje kule hapafai wakati kule walihusika? Mpaka mtoto anafikia kumwamini Yesu. Kwa sehemu kubwa inatokana na kule alikotoka pia. Kuna malezi fulani yaliyomfanya akaribie, aanze kusikia. Labda aliambiwa uheshimu watumishi wa Mungu, usikilize watumishi wa Mungu. Labda neno hilo tu aliambiwa na baba yake na mama yake, wewe sikiliza watumishi wa Mungu, usiwadharau. Neno hilo linaweza kumfungua mtoto. Lakini Ukamwambia usiwasikilize walokole, atabaki na wasio walokole. Maana mtoto analelewa na anafuata, anaonyeka na anaongozeka. Hakuna mtoto, hakuna mzazi ambaye amefurahishwa na mtoto kama akimuonya haonyeki, akimuongoza haongozeki. Ila kuna wakati wa mtoto kufikia mahali ambapo sauti ya kibinadamu inafikia kukosa nguvu ya kumfanya awe salama. Wazazi wangapi wametandika watoto, lakini wakafika. Nakumbuka mzazi mmoja aliambiwa hivi na mtoto, mzee, leo umenitandika, iwe mwisho. Kijana wake wa kiume anamwambia babake, leo umenitandika, nimevumilia, iwe mwisho. Na akaivuta ile fimbo ya baba yake, akaivunja mbele ya baba yake, akamwambia iwe mwisho baba kutandika. Wewe sema nimekusikia, kama ukiona jambo sitendi niache. Lakini mtoto yule yule akaenda kwenye mkutano wa Injili, akahubiriwa, akaamua kuokoka, akaambiwa mheshimu baba yako na mama yako, utii wazazi, fanya hivi, maana ahadi hii ndiyo inayosababisha siku za maisha yako kutimia hapa duniani. Mungu ameheshimu sana baba yako na mama yako, sijui na nini na nini. Alafu yule mtoto akarudi nyumbani akasema, baba, namshukuru Mungu nimeokoka. Lakini nakumbuka kabla sijaokoka kuna mambo niliyafanya kwako baba na kwako mama. Mambo yale hata nikikaa nikiyakumbuka sina raha. Nimekuja kukuambia baba, nimeokoka, munisamee na mama munisamee maisha yale yaliyopita. Nakumbuka sana baba siku ile nilipokunyang'anya fimbo na kuichana chana na kuitupa huko, kuivunja vunja. Alafu nakumbuka neno gumu nililokuambia baba, nikakwambia kwamba leo iwe mwisho. Baadaye nimetafakari kwamba labda lile neno lilikuuma. Yesu amenibadilisha. Sisemi kwamba sasa nataka unitandike, lakini ninachosema nimebadilika kiasi kwamba makosa kama yale sio rahisi kuyarudia. Ndio maana nasema hatuwezi kujivunia dini ya kuokoka, kwa sababu wako watu wameaibisha wakiwa dini ya kuokoka. Unajua, tunapohubiri sisi watumishi, tuzungumze jinsi hata sisi wenyewe tulivyokuwa zamani na Yesu alichokifanya. Paulo anasema Yesu Kristo alikuja kwa ajili ya wenye dhambi, mmoja wao ni mimi. Kwa hiyo mimi leo nahubiri, lakini kuna watu wanaonijua kabla. Kule nilikuwa marafiki zangu, ndugu zangu. Nilikuwa na marafiki zangu niliokuwa napata nao. Lile andiko nasema wawili hawatembei pamoja wasipopatana. Nilikuwa hivyo. Nilikuwa na marafiki zangu wa high school, hasa marafiki zangu wa high school. Sijui pale ndio nilikuwa nimepevuka pevuka. Walinifundisha mpaka kunywa pombe, baba yangu na mama yangu hajui. Na wazazi walijua tu mtoto amefaulu vizuri, ameenda high school. Niko kule zangu kule Masasi Ndanda High School. Tunatoka shuleni tunatoroka, tunaenda kijiji kinaitwa Mwena. Kule kulikuwa na pombe za kienyeji kule Mwena. Ananifundisha rafiki. Katika marafiki zangu hao mmoja ameshakufa. Ananifundisha. Tunakunywa pombe za kienyeji za huko ambazo tangu nimezaliwa sijazisikia huko kwetu. Nikanywa pombe ya uraka, sijui nifundishwa huko huko. Nikanywa pombe inaitwa vigongo, nilikunywa huko huko. Nikakuta gongo fulani inaitwa hii gongo hii inaitwa nipa. Nimefundishiwa huko Mwena na nafundishwa na marafiki. Lakini nyumbani malezi ya baba na mama na maonyo na sheria ziliniweka kwamba naogopa hata kujulikana kwamba nilifanya. Kwa hiyo nilifanya kiwiziwizi, kiwiziwizi. Nilipokutana na Yesu Alinionya hayo hayo mpaka nikashangaa kwenye neno la Mungu hili. Nikasoma mahali kwenye kitabu hiki cha neno la Mungu, anasema, anamwambia Elizabeti, hautaonja kileo cha aina yote kwa sababu aliye ndani yako ni mtakatifu. Yaani atakayezaliwa atakuwa mtakatifu. Mama yake asionje kileo. Sisi tumezaliwa na wazazi wote wakiwa wamekunywa. Ndugu zangu, tukihubiri, tuhubiri kitu kinachomgusa mtu, ukweli unaomkamata mtu, kwamba ukweli ni huu. Leo mtu akiniona nahubiri ajue kwamba ni yule yule aliyeonywa na baba yake na mama yake asinywe pombe, akawa anaiba, anajiiba kwa sababu anashindwa. Paulo anasema kutaka nataka kutenda lililo jema, lakini kutenda sipati. Ole wangu, nani atakayeniokoa? Akasema nimegundua sio mimi, bali ni ile dhambi ikao ndani yangu. Nani awezaye kukomesha dhambi? Anasema namshukuru Mungu kwa Yesu Kristo. Hiyo imeandikwa kitabu cha Warumi mlango wa 7 kuanzia mstari wa 14 ukaenda pale kwenye mstari wa 25 ndiko anaposema namshukuru Mungu kwa sababu ya Yesu Kristo. Yaani ameishi katika mwili unaoshindana na roho, mwili unaoshindana na roho. Hakuna mtu aliyetenda dhambi akashereheka akaona ni kitu kizuri. Unajua kuna dhamiri ya mtu. Hata mtu akiiba nyama jikoni, mtoto hajui imeandikwa wapi kwenye neno la Mungu kwamba usiibe. Lakini akiiba nyama, mama anapangusa mdomo, anapangusa, anapangusa kabisa. Na mzazi akitokea anahakikisha kwamba hana alama ya kwamba amekula nyama. Kuna dhamiri inayojua nimetenda kosa, nimetenda kosa, nimetenda. Mungu aliipanda ndani. Hakuna mtu aliyefanya dhambi asijue. Malezi ya wazazi yale ndiyo yametufikisha wakati mwingine kuona kuwa na urahisi wa kufahamu watumishi wanaohubiri habari njema. Namfahamu rafiki yangu mwingine ambaye alipofahamu, unajua jamani, malezi. Yaani malezi yanaweza kusababisha mtoto wako akaongea na nidhamu ama akaongea kama jambazi. Yaani mkorofi. Mtoto analelewa. Sasa sijui mtu mwenzangu yule alilelewaje. Alipoanza kufahamu kweli ya kwamba pombe ni kitu kibaya, baba yake alitoka akaja kumsalimu kule kwenye mkoa wa mbali. Amekuja kusalimu mwanaye ambaye sasa anafanya kazi. Alafu mzee jioni ameenda amenunua hizi pakiti vya mzee amekunywa vyake, ameuma ka nylon kale, amefyonza, vinaitwa wakati ule vilikuwa vinaitwa vitoti pack. Kijana amerudi amekuta baba yake amekunywa, anaongea anacheka cheka tu kwenye makochi pale. Alafu nyumba yote na sitting room yote inanuka konyagi. Malezi jamani, baba ni nani? Mtoto aambiwe baba ni nani. Asipoambiwa anaweza tusipate faida ya mlokole kwa baba yake. Tunaweza kumsifu kanisani ni mlokole, asipate kibali hicho kwa baba yake. Ni kile kinachomtoka, kile kimjazacho mtu. Kama mafundisho yetu ya kilokole yamejazwa vizuri, yatabadilisha mtoto aliyekuwa amebaki na chembe chembe za uharibifu za wakati hajaokoka. Aliporudi akamwambia baba yake hivi, baba, yaani wewe umekuja afu unakuja kunywa pombe hapa kwangu, mnalewea hapa, wewe hujui mimi nimeokoka? Anamwambia baba yake, bwana, uone jinsi ambavyo sisi tuliokoka tunahitaji, tunadaiwa mafundisho ya kutosha yawezayo kumtakasa mtu. Anasema mtaijua ile kweli na ile kweli itawaweka huru, na uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndio kweli. Hii vitu vifanyike kwa bidii. Kweli huyu ameokoka, yuko kanisani, lakini mazao ya kinywa chake hayajaweza kuzungumza na baba akawa kama baba.
Lile andiko mheshimu baba yako na mama yako halijaumbika kwamba wanastahili heshima kubwa kiasi gani. Na ndiyo maana ya haya maneno nakwambia atakayomwambia baba yake. Anaambia wewe unatoka kuja kunisalimu, unakuja kunywa pombe zako hapa. Mimi hapa nimeokoka, nyumba hii haikai mlevi bwana. Sasa nyumba yote inanuka pombe, akija wageni wangu hapa. Anamwambia baba yake. Baba yake naye, unajua wazee hao ambao tunasema hawajaokoka. Kweli hajaokoka. Lakini hekima ya baba na hekima ya uzee ule alionao anayo, hata kama hekima yenyewe ni ya dunia hii, haikutoka kwa Yesu. Alimwambia, mwanangu, siku hizi upatani na pombe kabisa. Akasema sipatani nayo kabisa. Akamwambia kuanzia lini? Kuanzia lini mwanangu umekuwa mkali, hutaki upatani na pombe kabisa? Akamwambia tangu nimeokoka. Akasema hamna. Wewe si huwezi kuichukia pombe kiasi hicho wewe. Ulitakiwa ujue historia ya pombe na faida ya pombe kwako wewe. Akamwambia faida ya pombe kwangu? Akamwambia ndio. Akamwambia sikiliza mwanangu, wewe unaniandama mimi kwa sababu unakunywa pombe, kwa sababu siku hizi umeacha pombe. Sasa ngoja nikwambie siri. Wewe mama yako alishika mimba siku nilienda kunywa pombe ili nije tukuzae. Nilienda kunywa pombe ili nije tukuzae. Ndani ya siku ya kuzaliwa kwako kulikuwa na pombe, siku ya kuumbwa kwako ndani ya mama yako. Ndio maana kuuliza, mmegombana na pombe kuanzia wapi? Nikasema kumbe mtu anaweza akaanza na pombe, akazaliwa na vipombe ndani. Sasa ndio naona huku wakati wa Yohana anatakiwa kuzaliwa Yohana. Sina shangaa Elizabeth anaambiwa uangalie usionje kileo, maana aliye ndani yako ni mtakatifu. Maana yake ni kwamba watu wanapokunywa vipombe vinaingia kwenye system ya mwili wa mtu. Kanaweza kutoka katoto kana asili. Kana asili ya kipombe pombe. Na nimeona kule Iringa, nikakaa kule Iringa nikakuta mama anasema katoto kanalia lia, akasema kapatie ulanzi kidogo kalale. Sasa akija kuokoka, ndugu zangu, wakati tunazungumza habari ya kwamba mtu aliyeokoka hamna ulevi, hamna nini, tunasema matunda ya mwili ni haya, matunda ya roho ni haya, tunafundisha. Tunataka kumtengeneza mtu, lakini tunataka tusaidiane. Ndio maana tunataka tusaidiane na wazazi wa kimwili kuanzia mbali. Kuna vitabia vinaumbika kuanzia mbali, vinaweza vikadumu mpaka kanisani. Lakini mtoto huyu aliyezaliwa katika Mungu akubali maonyo yale ya wazazi na tujumlishe na malezi ya Mungu haya kupitia mzazi wa kiroho, ili huyu mtoto tumfikishe kwenye ahadi ya Mungu wa kwamba aufikie uzima wa milele. Kwa hiyo kuna mambo tu katika mazungumzo na maonyo ya watoto wakati tumekaa tangu, yani nazungumza maonyo ya mtoto yawe ya mchungaji ama ya wazazi. Tuwafundishe watoto kwamba Mungu amempa mzazi heshima na wamheshimu baba na mama, na amri hii ndio yenye ahadi ya siku za kuishi za mtoto. Tusimwambie tu mtoto akiokoka ndio atapata uzima. Tunasema hata uzima ndio atapata, lakini siku za kuishi tungependa huyu mtu tukae naye tufanye kazi ya Mungu. Lakini kama ana hatia ya kwa wazazi wake, siku zake za kuishi duniani zishapunguzwa, tutatumika naye muda mchache, atakuwa hayupo. Kwa hiyo hilo nalo la kuheshimu baba na mama limeanzia kule kwenye baba na mama, hata kama baba na mama walikuwa hawajaokoka. Wazazi wahimize hilo, na sisi wa kiroho tuhimize hilo. Hao watoto ambao kuna watoto wamezaliwa kanisani, Baba yao yuko kanisani, mama yao yuko kanisani. Hawajamwona mama amelewa, hawajamwona baba amelewa. Lakini mambo mangapi yanahitaji maonyo? Kwani ni pombe tu? Watii kauli za wazazi. Wafundishwe hapo, wajue kuna faida. Mzazi anapomuonya mtoto ajue. Na mimi nikazie kama mtumishi wa Mungu. Nikazie. Ndugu zangu, kuna ushirika tunautaka katika kumlea huyu mtoto wa kiroho kabisa. Niwaambie jambo kubwa kidogo. Wazazi ambao tunao makanisani wameokoka, wana watoto wao ambao wanawezekana watoto wao wameamua kuokoka kweli kweli, ama watoto wao wanasali dini ya baba yao na mama yao. Kule kwenye dini za nje, nje ya makanisa yetu haya ya kilokole, watoto wanaitwa wa dini ile kwa sababu walizaliwa mle kanisani. Na sisi huku kwetu wamezaliwa watoto waliozaliwa kanisani kwenye dini hii, na wao ni wa dini hii. Hawachekani na wale wa kule, bado wote ni watoto wa dini. Kitakachowatofautisha ni kama kwa kusali dini hii ya kilokole walikutana na Yesu Kristo ambaye baba yake na mama yake anamwamini, anamcha. Tusipofanikiwa katika hili, tutakuwepo ndani ya kanisa na mtoto ambaye amezaliwa humu kanisani na hii ndio dini yake pekee anayoijua, lakini Yesu Kristo hajapatikana kwenye maisha yake. Yaani hajaokolewa na Mwokozi bado. Yaani tunaweza tukafanya mzaha na hili jambo, tukaacha bidii ya kuhakikisha tunafundisha njia ipasayo mpaka huku kwenye kiroho, tukakazana mpaka watu wakamjua mwana wa Mungu Yesu Kristo, wakaamini, wakaokoka. Unajua inawezekana mtoto aliyezaliwa kanisani aokoke kabisa. Mmoja wao alikuwa Timotheo. Tusione mambo ni magumu. Anasema Paulo ndiye anamwambia kwamba na yakumbuka machozi yako na ya imani yako ambayo kwanza ilikuwa kwa bibi yako na kwa mama yako, na ambayo naamini sasa hivi unayo. Yaani mtoto alizaliwa mama yake ni mlokole, bibi yake mlokole, na malezi yale anasema mpaka na imani ile unayo hii ya wokovu, umeishika, umeelewa, umeishika. Anaambia kuanzia sasa basi mtu asikudharau tena ujana wako. Ujana wako umepata neema ya kwamba umeokoka ukiwa kijana. Uwe kielelezo katika imani na usafi, ili pasipatikane watu wanaopinga kweli hii. Anamwambia mtoto, watoto wetu tuliozaa tunaweza kabisa, na hili ndio tumaini kubwa tulionalo watu tuliokoka, wachungaji tuliokoka, wazee wa kanisa tuliokoka, mashemasi tuliokoka, watu wazima wa makamo tuliokoka, tuko makanisa ya kilokole. Tusijiwe na ile kwamba eti sasa watoto wetu watoto wa wachungaji wanaharibika. Hii ni imani tu inazungumzwa kipepo pepo, haina ukweli kwamba haipo, hawapo watu ambao wameokoka. Wako watu wameshika malezi ya baba zao ambao waliokoka, wakawalea mpaka kumfahamu Kristo mwana wa Mungu, wakamjua sana mwana wa Mungu, wakapokea wokovu, wanaishi, wanazaa matunda yapasayo toba. Wapo. Tumaini langu liliongezeka nilipomsoma Timotheo, kwamba Timotheo, mpaka Paulo anakumbuka Timotheo machozi yake, litoto la kiroho lililozaliwa ndani ya kanisa. Baba yake na mama yake walikuwa kanisa, mama yake na bibi wote walikuwa kanisa hilo. Litoto linanena kwa roho, linatokwa na machozi, litoto la kiroho.
Hakuna furaha kama hii kuona nyumba ya mtumishi wa Mungu ina watoto wa kiroho. Kwani nyumbani kwa Filipo hawakuwepo? Filipo alikuwa yule Filipo aliyekuwa anapaa kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Nyumbani kwake alizaa mabinti 4, wote walikuwa manabii. Tusije tukafanya kazi hii ya kuelea watoto kiroho kizembe zembe, tukisema eti watoto wachungaji, watoto wa watu waliokoka eti hawaokoki. Wanaokoka. Andiko ni lile, mlee katika njia ipasayo hata iacha. Tukazane, tuwaombee, tuwatie moyo katika imani hii. Wanakubali kuongozeka, wanakubali kuonyeka, wanakubali. Ni jambo la ajabu sana. Sasa eti mahali fulani sasa wazazi wanaonya mtoto, mtoto wa kike ni mzinzi, wazazi wake wako kanisani, ni mzinzi. Mtoto wa kiume ni mzinzi, wazazi wake wako kanisani. Unaweza kuwa mtu wa Mungu, watoto wako ni wazinzi. Jamani, tunasoma watoto wa Eli walikuwa wanafanya mazinaa haya katika nyumba ya Mungu. Wakati mwingine nakwenda nasikiliza mafundisho na mimi nayasoma mafundisho, alafu ninapokuja kwako najua wewe umeokoka, najua mke wako ameokoka. Mnalea mtoto kwa bidii, tumaini lipo, mtoto anaweza kuwa mlokole kwa bidii na akawa mtumishi wa Mungu. Wakina Hana hawakuleta mtoto akakaa kwa Eli, mtoto hakuja kuwa nabii mkubwa Samuel. Watumishi wanapatikana, watoto waliozaliwa kanisani. Malezi ni ya muhimu katika nyumba ya Mungu. Bidii. Lakini bidii ya mchungaji ikawa ya pekee, alafu kule nyumbani kuna uzembe zembe. Tunaweza tukasumbuka sana katika nyumba ya Mungu hii, na nyumba ikatiwa unajisi. Kila tukihubiri wanatuambia na huyo. Sasa nyumba moja wana binti wanasumbuka naye, anatoroka hata usiku, anaenda huko, anarudi mapema alfajiri, anafungua mlango usiku, anaurudishia, alafu anarudi saa 11. Kama ile nyumba kama haifungwi mlango, baba na mama wamelala huko ndani, hawajui nyumba hii inalala wazi, hawajui. Wanasema mtoto wetu ameokoka. Kumbe malezi yale ya kiwazazi na malezi ya mchungaji hayajazaa matunda yapasayo toba. Bado tuna kazi ya kufanya juu ya mtoto huyu. Sasa ikaja kutokea kwamba baba na mama wakaambiwa na nyumba ya jirani kwamba mtoto wenu huwa anatoka usiku. Wakavizia, wakavizia, wakagundua mtoto anatoka. Wakaambiana, sasa sisi tumsubiri wakati anarudi, maana ameshatoka. Wakasubiri, akaja alfajiri saa 11. Anakuta mlango uko vile alivyofanya. Aliposukuma hivi, baba akawasha taa, wamekaa na mama, anasema tunakusubiri mwanangu. Umekuwa muhuni hivi. Analia pale, baba na mama naomba msamehe, baba na mama naomba msamehe. Kule kanisani hatuna habari, watu wa kanisani hawana habari. Baada ya wiki mbili tu anachumbiwa na kijana wa kanisani ambaye amejaa roho wa Mungu. Jamani, jamani, kijana anayempenda Yesu amesema huyu binti si mtoto wa mzee wa mzee nani hapa kanisani? Mimi huyu atanifaa. Amelelewa tangu zamani. Kumbe hazai matunda yapasayo toba mtoto. Baba na mama wanajua. Anaenda Mtoto wa mwenzio, wote wako kanisa moja, mzazi mwenzake anaenda kuchumbia kule mtoto. Wale wazazi wa mtoto walikuwa bado wanatandika mtoto hajabadilika, hajazaa matunda, lakini ameleta mchumba. Nikuulize, tunaye mlokole mwanamke wa kanisani na baba wa kanisani ambaye wanajua mtoto wao hajazaa matunda yapasayo toba, ambao wanaweza kusema kumruhusu sasa hivi aolewe sio vizuri mpaka kidogo kuzaliwe matunda yapasayo toba. Tumruhusu mtoto wetu kweli aende kuharibu mtoto wa mwingine? Yaani tumruhusu mtoto wa mwingine aingie kwenye jaribu kama hili? Nani anaweza mambo haya? Inabidi sasa kijana anatangaza uchumba tu. Wazazi wale wanachukua mahari. Ushirika wetu wa kanisani sisi, mchungaji wetu na wazazi uko wapi? Maana tulikuwa tuwe na shirika katika kulea mtoto huyu. Sasa wazazi wameamua kubania habari za mtoto, na mtoto sasa anaolewa, na sasa ili wawili watashikamana, watakuwa mwili mmoja, na watakuwa humo ndani ya kanisa hilo, watazaa watoto wakiwa hivyo walivyo. Hili jambo litakuwa refu. Na ndio somo langu nasema, mtoto wa Mungu ambaye ni mtoto aliyepewa uwezo wa kufanyika mtoto wa Mungu kwa kuokoka, tunakubaliana anaonyeka na tunakubaliana anaongozeka kwa wazazi wa kiroho na wa kimwili. Lakini kunahitajika bidii ya umoja, bidii ya umoja, bidii ya umoja. Nakwambia kweli, naomba ndugu zangu wazazi wa watoto huko, sisi watumishi wenu ambao tuko kanisani, wachungaji wenu, tuko tayari kushikamana, sio kugombana na kupigana na kufukuzana na watoto wenu, lakini kuwalea kwa bidii. Kuwalea kwa bidii maana yake kwa bidii ya msaada wa Mungu, mzazi na mchungaji, mzazi na mchungaji, mzazi na mchungaji, tushikamane. Hata maombi, kuna siku ya kuomba na watoto na wazazi wao. Wale wazazi waje na watoto wao, na kila mzazi amekuja na mtoto wake rasmi kwa maombi. Wanakuja mzazi mmoja na watoto wake wanne, mzazi mmoja na watoto wake wanne. Tunalia na kakundi kamoja kamoja, tunalia. Mama ashiriki machozi, baba ashiriki machozi. Naona mimi nimeona machozi mengi ni ya wanawake, sawa, lakini baba naye ni mume, baba naye aseme hivi, twende tumpeleke mtoto kwa Yesu, twende mama. Wakija kanisani siwaambii tu wakae zagara zagara kule, au tunasema maombi ya pamoja, Baba Mungu wasaidie watoto hawa. Hapana, nawaambia kila nyumba ije, inasogea pale ile nyumba na watoto wao wanne, alafu na hata binti yao ambayo wanalea yuko pale nyumbani. Tunalia kama mchungaji na hii nyumba moja. Ni ibada maalum labda tumeiweka Jumamosi ya kulia na watoto na wazazi, mzazi na mtoto wao, mzazi na mchungaji na watoto wao. Mimi niko pembeni na mama mchungaji, tunalia, tunaonyesha ushirika wa kulea watoto wetu. Kama mzazi ameona katabia fulani kanazukazuka, katabia fulani fulani, mzazi ananikonyeza anasema hivi, baba, tuna sasa hivi kuna katabia fulani kamezuka, ndio tunashughulika nako. Na mimi nashikamana na mchungaji na mama. Hatutumii nguvu, tunatumia sana upendo na maonyo. Upendo na maonyo. Siku za leo watu wanaiga vitu vingi, viko kwenye mitandao. Huku tunakazana kuonya mimi mchungaji na wazazi. Na wazazi wanasema mtoto usiku tunakuta anaitika itika tu simu, chumba chake simu inawaka full time. Saa 8 ukiamka unashangaa wanachati sijui na nani wanaongea saa 8 za usiku. Ni mambo ya kukazana sasa hivi wazazi tusidhani hizi simu zimeleta tu baraka ya kuzungumza na kuomba kazi sijui na kufanyaje.
Ndio za kufanyia mambo yote hizi hizo. Zinafanya biashara, tunashukuru. Zinapeleka habari njema, tunashukuru. Lakini hizi hizi zinaweza zikapeleka habari mbaya hizi hizi. Mtoto unadhani amelala, ameshaitwa nje kwa kutumia message tu iliyoingia ya kwenye WhatsApp. Anatoka. Tuna kazi ndugu zangu ya kufanya, tushirikiane. Mtoto wa kiroho aliyeokoka anaonyeka tu, inawezekana, tusikatishwe tamaa na mazingira. Sasa ni mzazi nani atakayemwambia mchungaji kwamba binti yangu bado wiki mbili zilizopita tulikuwa tunaendelea kuonya, hakulala nyumbani. Sasa kutangaza uchumba kwa kweli na kijana huyu, mchungaji unaonaje hili jambo? Tukiketi pamoja na msichana, mvulana wa watu tusimguse, tuketi na binti na walivyoonekana hata hajamjua Yesu. Mwanangu, tunasumbuka baba, tusije tukaoza mataifa kwa mlokole. Mtumishi wa Mungu, nani mzazi anaweza hii? Kwa hiyo ushirika ukikosekana, tutakuwa na kanisa ambalo limechanganyika na kuchanganyikiwa. Tunahitaji umoja. Watoto wanatamani huko nje. Nisoma kitabu kimoja, huyu mtu tunayemsoma hapa alikuwa wa Mungu, lakini analeta picha kwamba kumbe watu wa kanisani ambao tunaita watoto wa Mungu, watoto wa Mungu ni si lazima awe mtoto mdogo. Watoto wa Mungu si lazima awe mtoto mdogo. Watoto wa Mungu hata mtu mzima wa miaka 50, 60, 70 anaweza anaitwa mtoto wa Mungu. Lakini mtu mmoja hapa tunamsoma anasema hivi, ile Zaburi ya 73, nami miguu yangu ilikuwa karibu na kupotoka, hatua zangu zilikuwa karibu na kuteleza, maana naliwaonea wivu wenye kujivuna, nilipoiona hali ya amani ya wasio haki, maana hawana maumivu katika kufa kwao, na mwili wao una nguvu. Katika taabu ya watu hawamo, wala hawapati mapigo pamoja na wanadamu. Hivyo kiburi kimewakuwa mkufu shingoni mwao, jeuri huwavika kama nguo, macho yao hutokeza kwa kunenepa, wameipita kadiri ya mawazo ya mioyo yao. Hudhihaki, husimulia mabaya, husimulia udhalimu, kana kwamba wao wako juu. Wameweka kinywa chao mbinguni na ulimi wao utangatanga duniani. Hao watu hao wanaongea kama wa Mungu wakati wako huko nje maisha yao. Mstari wa 11 anasema hivi, nao husema Mungu ajuaje? Yako maarifa kwake aliye juu. Fahamuni ndivyo walivyo wasio haki, na kwa kustarehe siku zote wamepata mali nyingi. Hakika nimejisafisha moyo wangu bure, nimenawa mikono yangu kwa kutokukosa. Anatamani huyu, anatamani maisha ya wamataifa. Wana mali, wamezipata pasipo haki, wamezipata kwa rushwa, wamepata wanaume wazinzi wakawahonga, wamepata, ni wanazo, macho yametokeza nje, macho yao yana mafuta. Jamani, eti macho hutokeza nje kwa sababu kwa nyuma kuna mafuta. Wanakula raha, wana amani. Watoto wa kanisani wameangalia hao, wametamani. Tunaweza tukawa kanisani tuna kundi la watu wanaoangalia nje, na kila kitu walichonacho kina sura ya huko nje. Yaani si rahisi sasa hivi kuonana na vitu vya kanisani vinavyofanana na kanisani tu, vingi vinafanana na huko nje. Maana watu wakiishi ndani wanaona nje na wanatamani, wanameza mate. Ndio maana Warumi ile 12 mstari ule wa kwanza sema, basi ndugu zangu na wasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni mili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye thamani. Wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe na kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, Ya kumpendeza na ukamilifu. Ni kujitoa. Kujinyima mambo ya nje ni kujitoa. Ni kujitolea kwamba hivi nakataa, lakini utamu, kuna mambo ya huko nje. Nakwambia hivi, mtu anaangalia gauni la mwenzake mataifa alilolivaa na kwamba mguu wake unaonekana mpaka unaonekana mpaka unaonekana. Na yeye anawaza, na mimi ningeonekana labda ningekuwa nimeshaolewa. Yaani watu wa kanisani wanaweza kuwa wanatamani kule nje. Malezi yetu yanahitajika sana. Hali za watu wetu nyingi zinafanana na hii Zaburi. Zimevutwa huko nje. Watu wa nje wamevuta sana watu wa kanisani. Kwa hiyo malezi yaanzie kule mbali. Kwa wazazi. Kadada haka kadogo, katoto kadogo, kakadada dada haka kaanze kufundishwa kadogo kadogo, kaanze kukatazwa kidogo kidogo. Tukakaacha kakazoelea kule, alafu kakaja kamezaliwa hapo kanisani na mlokole sasa. Kameachwa kakakua kwa kidogo kidogo. Huku mbele mchungaji akisema itakuwa kumtesa. Kwa somo hili nahimiza nini? Nahimiza kukubali, tukubaliane kwamba mtoto aliyezaliwa na Mungu anaweza kuonyeka, anaweza kuongozeka. Isitokee kuchoka, isitokee kukata tamaa. Na uwepo ushirika wa wazazi wa kiroho na ushirika wa wazazi wa kimwili. Tuwalee watoto katika njia ipasayo kwa mafundisho na maombi. Inawezekana kumtengeneza mtu amjue sana Mungu na amjue sana Yesu Kristo na awe na uzima wa milele. Mungu awabariki kwa somo hili, tulifanyieni kazi. Baba Mungu, nakushukuru kwa fundisho hili. Litusaidie sisi wote wazazi wa kiroho na wa kimwili. Tuwalee kwa bidii, tuwaombee. Kwako Mungu yote yanawezekana. Kilio chetu kinasikika. Wewe ulisema nyie wanawake jililieni ninyi na watoto wenu. Ulijua wakilia, wazazi wakililia mabadiliko ya watoto. Mungu, kwako yote yanawezekana. Tusaidie sisi wazazi, tusaidie wazazi wa kiroho, tusaidie watoto wazazi wa kimwili. Tufikie kusudi lako na mapenzi yako kwa Yesu Kristo Mwokozi. Amina.
EAGT. Sibuka TV.